Alaikum salaam coach.
Salama coach.
Haya, tena maswali yenu.
Coach, pole kwa kupoteza mchezo mabao 3-0 yamepiga leo.
Na sasa ndio mpira.
Shida ilikuwa nini hasa?
Haikuwa shida. Kwanza ni matokeo ya mpira, kwanza tukubali. Kwenye mpira matokeo yapo. Lakini imekuwaje mpaka tumepoteza? Unaona bwana, ni kwamba tumeweza kucheza vizuri kwa muda kama dakika 37. Tulipo lose concentration basi tukafunga goli mbili za haraka haraka. Kwa hiyo hilo nimelichukua, lakini pamoja na yote hayo lazima nikubali, mimi lazima nikiri, mimi napenda kuwa mkweli siku zote unapokuwa kwenye jambo la ukweli, kwa sababu mpira, mchezo wa mpira, mchezo wa wazi. Tulipo lose concentration basi tukawapa nafasi nao kucheza vizuri na kutufunga. Lingine ni kwamba unapocheza na wachezaji ambao wengi wao wana ubora kuliko wachezaji wengine, utaona kabisa kwamba once mkifanya kurudia makosa ya kurudia rudia kurudia, watawaadhibu. Utaona kabisa katika mchezo wa leo, ukicheza dakika 37 za mwanzo, tulipocheza kwa umakini, tulipoanza ku lose concentration tukawa tunafanya makosa ya kurudia, yametuhukumu. Lakini that is football.
Kocha, ndani ya dakika 5 yale magoli mawili mkaruhusu. Huenda goli la kwanza ndio liwatoa mchezoni kabisa hadi kuruhusu goli la pili ndani ya dakika 5.
Uzuri wa goli alichukui dakika 30 kuingia. Even second ishaingia. Nimeshasema katika nani yangu ya mwanzo. Ukifanya makosa ya kurudia, mkicheza na wachezaji wenye ubora watakuadhibu. Tumefanya makosa ya kurudia ndani ya dakika 5 tukafunga goli mbili. Kwa hiyo huo ndio mpira. Sasa mimi kama mwalimu wao nayachukua kwenda kuyafanyia kazi katika viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba mechi mbili zilizobaki tunafanya vizuri na mwisho wote tuone tumeishia wapi.
Eneo gani labda pengine ambalo mlizidiwa sana na Yanga ambalo unaweza kulifanyia kazi, eneo kubwa hasa?
Wewe umekuja mpirani sasa hivi? Ulikuwa mpirani?
Eneo kubwa ambalo limekuzidi sana Yanga, uwezo wa Yanga kuzidi wapi?
Ulikuwa mpirani?
Ndio nimeutazama vizuri sana.
Si umeona?
Yes, wewe ndio kocha sasa.
Sasa nataka mimi nikwambie wewe.
Wewe ndio kocha.
Wewe unacheza namba ngapi timu yangu?
Ah, wewe utuambie sasa watu watazamaji vipi? Sawa kocha.
Hayo ni ya kwangu mimi na wachezaji wangu kwenye viwanja vangu vya mazoezi. Sasa nikwambie mchezaji wangu weakness yake hii hii na hili, wewe iweje?
Ah, kwa kikosi kwa ujumla kuna eneo la defending,
Nimeshasema, nimeshazungumza. Naomba unielewe vizuri. Nimeshazungumza ni hivi. Unapofanya makosa ya kurudia na timu yenye wachezaji bora, lazima watakuadhibu. Na ndicho nilichokisema. Sasa nataka nikwambie hivi, nikuchambulie hivi. Inaonekana labda uelewa wako mdogo. Ni hivi, makosa ni ya wachezaji wangu aliyoyafanya.
Makosa gani? Eneo la ushambuliaji, kulinda wapi? Ya aina gani?
Kaka wewe mpira, wewe mgeni kwenye mpira ni? Makosa aina gani? Wewe ulikuwa unahadisiwa kwenye mpira? Kwa hiyo nikutangazie tena.
Nimeangalia pia mwenyewe.
Kaka mwingine mwenye swali?
Iweke wazi.
Coach, mko na mmesalia na michezo miwili kwenye ligi hivi sasa, nafasi ambayo mko mnaenda kupambana kiasi gani kuhakikisha kwamba hizo michezo miwili iliyosalia mnaimaliza vyema ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri kwenye ligi?
Ndio. Naam. Ndio. Hiyo ndio hayo ndio malengo yetu. Ndio maana nimesema hichi kilichotokea pamoja na kupoteza. Kuna vitu ambavyo vimeonekana mle ndani vya kwenda kuvifanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi mbili zilizobaki kwenda kufanya vizuri na mwisho wote tumalize ligi tukiwa tumefanya vizuri.
Malengo ya Namungo msimu huu yamefanikiwa kiasi gani au yamefeli kiasi gani?
Ligi itakapomalizika ndio swali hilo ukiniuliza nitakupa majibu. Ligi haijaisha nitakupaje tathmini? Nitakuwa wala sikutendei haki wala sijitendei haki. Ligi haijaisha. Ligi ikisha tu basi nitafute. Nitakupa swali hilo jibu lako. Mwingine.
Asante coach.
Mbarikiwe sana. Salamu alaykum.